Richard Mng'ong'o amejibiwa kwa kichwa na bado control iko kwa Mbeya City. Ametanguliziwa ni Baraka Mwalubunju, anamtafuta Mwaka Mwakifuna. I'm sorry, anaomba samani, amewapiga bonge moja la bao. Ni bao la pili kwa Mwaka Mwakifuna katika mashindano haya ligi kuu ya kandanda kwa vijana umri chini ya miaka 20. Anaomba radhi, alipita kwao. Hii ni derby ya jiji la Mbeya, wanayo kazi ya kufanya. Ilikuwa ni pasi ndefu ilipigwa na Baraka Mwalubunju, ikachezwa header moja nzuri sana na Mwaka Mwakifuna. Hili ni bao lenye level ya Premier League Senior Teams, lakini linapigwa under 20. Ni Idi Juma Kichindo, Samson Nicodemus, inaingizwa cross safi ndani ya box, weka kule. Fana Lake, bao zuri limejibiwa kwa bao zuri. Ilikuwa ni move safi imefanywa, anakwenda kuwaumiza Ashraf Hassan Mbonde. Naambia yes, Tozi wa Mbeya, Tozi wa Mbeya, Tozi Mjela. Naambia tujipange tuanze. Okay. Hii kuku kishingo, senior team wanashangilia hivi. Wamejaribu kupay respect kwa wakubwa zao. Wana level scoreboard Tanzania Prisons. Kichwa adimu sana ikigagonga mwamba na kumpoteza Bernard Mwangungulu. Akabaki na maswali ambayo hana majibu mpaka wakati huu. Alikwenda kuruka mwenyewe akiwatoloka. Hii ni cross nzuri ya Samson Nicodemus, lakini finishing safi ya Ashraf Hassan Mbonde. Miliki huko kwa Tanzania Prisons. Mwaka Mwakifuna achia pasi ile kwa uzuri, imewekwa juu pale, ni Mwanya anaachia ile Boniface. Ha! Boniphace Festo anaandikia bao la pili Mbeya City. Ilikuwa ni mkwaju wa moto na mzito kwelikweli kuthubutu kushika Emmanuel Mbwilo. Anashika kiuno asiamini kilichotokea. Anasema nilikuwa nasikia tu imbombo mbalapala, lakini nimeamini leo. Kazi ni ngumu, nilikuwa nasikia tu, kazi ni ngumu. Ni mkwaju mzito, kama ungekuwa unawekwa kwenye kifurushi huwezi ubeba. Alipambana Emmanuel Mbwilo. Wanasema asiye bahati ya bahatiki, haikuwa bahati kwake, ikapita tobo ile. Bao la pili kwa Mbeya City. Wanajuana hawa majirani, wanajuana hawa wote wa nyumbani, kila mtu atatamba kwa wakati wake. Boniphace Festo kubali. Huu ni wakati ambao Tanzania Prisons wanaamini wanaweza ka level scoreboard na ikawa ni faida kwao kupata alama moja. Kadi ya njano imeenda kwa Waziri Raphael, alimweka chini, kaambia huwezi kupita hapa tafadhali. Ni kadi nyekundu, amepewa kadi nyekundu wachezaji wawili